Kuwa na sehemu yenu rasmi ambayo ni ofisi rasmi ya Simba Sports Club. Hongereni kwa kufanikisha kuwa na tawi. Kilichobaki sasa ni kulilea tawi lenu, kulifanya tawi lenu lidumu, kuepuka migogoro ya hapa na pale na kufanya kazi za Simba Sports Club. Na ninyi ni wenyeji wetu, kwa sababu ninyi ndio watu ambao mpo karibu zaidi na uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunapohitaji wapambanaji waje Benjamin Mkapa, maana yake tunawahitaji ninyi watu wa magari mapya Azimio. Mmesikia kina mama hapa wanasema wana wiki mbili wako Benjamin Mkapa wakiendelea na shughuli za kuipambania Simba. Maana yake ni kwamba na nyinyi sasa mnakuwa familia hiyo, kwa sababu nyie ndio watu wa karibu zaidi. Ili hii Simba iweze kupiga hatua, inahitaji nguvu na mchango wa kila mwana Simba. Kwa hiyo isiyokuwa mmezindua tawi la fashion tu, na sisi tuna tawi, lakini tawi lenu likafanye kazi za Simba Sports Club. Na kazi hizo zinaanza rasmi leo kuamkia kesho na kesho yake yote, kuhakikisha kwamba tunavuka tunakwenda hatua ya nusu fainali. Ndugu zangu wanaazimio, nimepewa taarifa hapa ya kwamba kuna tawi la jamaa zetu hapo lina miaka 25 halijazinduliwa. Yaani kila mfungo tatu wanakuja nalifagilia kama kaburi, alafu wanafunga wanaondoka. Lakini ninyi mkaanzisha mchakato wenu haraka haraka, ukaenda na mkafanikiwa kuzindua tawi lenu. Niseme hongereni sana, na nimpongeze vile vile mlezi wenu wa tawi, Mheshimiwa Diwani wa kata Sandali, ndugu yangu Christopher Kabarika. Na kwa faida ya wengi tu ni kwamba huyu ni mwanachama halali wa Simba Sports Club na amewahi kugombea nafasi za uongozi ndani ya Simba Sports Club, akitaka na yeye kutoa mchango wake wa kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo huyu ni mlezi, lakini ni mwenzetu kinaga ubaga. Kwa hiyo shirikianeni naye kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba Sports Club kata yote hii ya Azimio, Sandali na Temeke kwa ujumla yanasonga mbele, kwa sababu tunao watu makini katika idara ya uongozi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya kwenda mpaka ngazi ya mkoa. Ndugu zanguni wanaazimio na wanasimba kwa ujumla, pamoja na shughuli hii ya uzinduzi wa tawi, lakini kesho tunakwenda kumtoa mwali. Kesho ndiyo kuna jambo letu ambalo limetuweka hapa. Kesho tunakwenda kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Hatuna jambo jingine lolote wanasimba tunalolitaka kesho zaidi ya kwenda nusu fainali. Hakuna jambo la umuhimu katika maisha yetu wanasimba kama kwenda nusu fainali kesho. Hakuna chochote chenye thamani kwenye maisha yetu kwa siku ya kesho kama sisi kwenda nusu fainali. Tunatoa kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Tutafanya kila kitu na tunafanya kila kitu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Mwezi wa Ramadhani mshawahi kusikia itikafu 10 la mwisho hii?
Watu wananiaga msikitini. Basi niwaambie tu, na sisi Simba tumefanya itikafu yetu Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunavuka tunakwenda nusu fainali. Tuko pale kuhakikisha kwamba tunadhibiti kila mchawi mweusi na mweupe anayetaka kutuletea figisu, tunahangaika naye kuhakikisha nyama anakwenda nusu fainali. Na niwaambie wanaazimio, tuko salama sana. Kilichobaki tu ni kwenda kutimiza ubaya ubwela, tunakwenda zetu nusu fainali.
Moyo na jamani, napenda furaha. Moyo na tamani, napenda furaha. Nayo na Simba yo nono baina. Nayo na Simba yo nono baina. Moyo na tamani, napenda furaha. Moyo na tamani, napenda furaha. Nayo na Simba yo nono baina. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuchelewesha, hakuna wa kutukwaza. Kesho nyama kwenda nusu fainali. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa maandalizi tuliyoyafanya, kwa mikakati tuliyokuwa nayo, kesho wana Simba niwahakikishie kwa 100% tunakwenda nusu fainali. Wale wana Simba ambao wana uoga uoga, wana mashaka mashaka, niwaambie tu, mwana Simba haustahili kuwa na uoga, haustahili kuwa na wasiwasi. Hili jambo liko kwenye mikono yetu. Hili ni jambo ambalo tunalimudu, hili ni jambo ambalo tunaliweza, hili ni jambo ambalo hatuhitaji ushirikiano na mtu yoyote. Wana Simba wenyewe tunaweza kumtoa Mwarabu na tukaenda nusu fainali. Hili ni jambo ambalo tunaliweza kwa 100%. Sasa hili tuweze kulitimiza hili jambo, lazima kila mwana Simba atimize wajibu wake na kutimiza wajibu. Bwana, hii maiki vipi?
Weka na nyimbo hapo mwanangu, shikilia mkono. Sisi
Bwana, akina mama wanaondoka, wawekee nyimbo. Wanaume kidogo waenda kwenye mapambano.
haya jamani, akina mama wanaondoka.
Oyo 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 baba inanibaraza, Simba yo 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 inatukutanisha pamoja.
Wazee wa makoti, wakina mama wanaondoka. Wazee wa makoti,
Simba ya Shamimu ningemjuaje? Haya bibi Simba ningemjuaje? Haya dada ningemjuaje? Dada Aisha ningemjuaje? Yo